Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu, wale ambao wametangulia mbele za haki, waondoshee adhabu zao, wajalie katika makaburi yao viwe kama vile viwanja vya peponi, na utujalie tukutane nao peponi yaumul Qiyama. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utusamehe makosa yetu, utusamehe madhambi yetu, utusamehe makosa yetu. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba vijana wote, wanafunzi wote wa shule ya msingi, wa sekondari, ambapo hapa na ambapo chuo kikuu, Ewe Mwenyezi Mungu, wajalie waongeze ufahamu katika vichwa vyao, waondolee uzito katika kuhifadhi kwao, wajalie watoto hawa wamalize la saba, wafanye vizuri, wafaulu la saba, wafaulu form 4, wafaulu form 6, wafike mpaka chuo, waweze kuwasaidia wazazi wao na Uislamu kwa ujumla. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uzuie vizingiti vijicho kwa watoto hawa na wale wote ambao wanakusudia nafsi zao. Mwenyezi Mungu vizuie, Mwenyezi Mungu visiwafike watoto hawa waweze kufikia malengo na kuwafikia wazazi wao. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba wazazi wote ambao wapo hapa, kila mwenye biashara yake Mwenyezi Mungu mponye pesa katika biashara yake, muondolee uzito katika biashara yake. Mwenye mtaji mdogo mjalie awe na mtaji mkubwa, mwenye biashara ndogo Mwenyezi Mungu mjalie biashara kubwa. Ewe Mwenyezi Mungu waondoshe vizingiti, vijicho na ushida katika biashara zao. Ewe Mwenyezi Mungu ajalie wazazi hawa, asiyekuwa na kiwanja Mwenyezi Mungu ajalie apate kiwanja, mwenye kiwanja mjalie apate kujenga nyumba kwa ajili ya kuhudumia familia yake na biashara mbalimbali za nyumba. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba, kuna baadhi ya wazazi hapa, kuna baadhi ya wanandoa kila kukicha wanagombana, wanagombana. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa sadaka ulizozitoa. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa maombi haya, wajalie wanandoa hao wapendane, waelewane, wasichokane, wasiachane. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba, kuna baadhi ya wanandoa wana watoto, watoto wao watukutu, hawapendi madrasa, hawapendi shule, hawapendi maendeleo, wameharibika kutokana na utandawazi na jamii kwa ujumla, wana maneno machafu. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa aya ambazo tumesoma kwenye radi, kwa maneno matakatifu na sadaka zilizotoa, Mwenyezi Mungu ongoza vijana hao wasiopenda shule wapende shule, wasiopenda shule wapende shule, watie nguvu wazazi wao waweze kuwasimamia na vijana hao wabadilike kwenye yale machafu yaliyoharibika na madawa kulevya na uvutaji bangi na sigara na mengineo na pombe. Mwenyezi Mungu watoto hao tunakuomba waongoze.
Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya vijana hapa hawajaoa, wanatamani kuoa, lakini kutokana na ugumu wa maisha wanashindwa kuoa. Ewe Mwenyezi Mungu ajalie vijana hao wafanye pesa katika biashara zao, wajalie wapate kuwa watu wazuri, watu wenye maadili, watu wenye heshima zao, watu wenye kazi zao, watu wenye kujitambua, watu wenye dini. Ewe Mwenyezi Mungu, kuna mabinti hawajaolewa. Ewe Mwenyezi Mungu, kuna kina mama wameachika hapa. Ewe Mwenyezi Mungu, kuna kina mama wamepona na waume zao, wameacha ujana, wanahangaika na watoto wao. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka kisomo hichi, kwa maombi haya, kwa sadaka hizi, tunakuomba wote kina mama hawa mabinti yao wajalie wapate kuolewa na wanaume wazuri, wanaume wenye dini, wenye maadili, wenye heshima zao, wenye kazi zao, wenye kujitambua. Ewe Mwenyezi Mungu, wengi wetu hapa tuna maradhi, wengi wetu hapa tuna wagonjwa. Mwenyezi Mungu, Mtume anatoka katika hadithi, mwenye mgonjwa amtibie kwa sadaka yake. Mwenyezi Mungu, sadaka zimetolewa, kila mmoja mwenye maradhi yake, kila mmoja mwenye mgonjwa wake. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, maandiko yako sio ya uongo, kila mmoja kamponyeshe mgonjwa wake ndani ya siku 7, aone mabadiliko makubwa katika hali ya maradhi yake ama mgonjwa wake. Ewe Mwenyezi Mungu, wengi wetu tuna madeni, wengi wetu tuna madeni. Kuna baadhi hatupokee simu kwa madeni, hatupokee SMS, hatujibu SMS kwa madeni. Kuna baadhi ya njia hatuzipiti kwa madeni. Kila kukicha tunaaibishwa kwa majirani kwa madeni. Wazazi wengi pesa zao wanazopata zinaishia kwenye kuzihudumia familia, wanashindwa kulipa madeni. Kuna wanadaiwa mamilioni hapa, malaki, matrilioni. Tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu, kila mwenye madeni yake mjalie ndani ya siku za usoni, mnawirishe biashara zake maradufu na mtaji wake, aweze kulipa madeni yote hata kama mamilioni. Ewe Mwenyezi Mungu, kuna baadhi yetu hapa tumedhulumiwa, kuna baadhi yetu tumedhulumiwa pesa zetu, mali zetu, huduma mbalimbali, tunawadai hawataki kutupa vitu vyetu. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba hawa watu tunawadai wape nguvu, watarudishie, uondoe ubaya katika nyoyo zao, waweze kutulipa madeni yetu na yale ambayo tunawadai. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا مريضا الا شفيته، ولا عسيرا الا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا قضيتها يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب يوم القيامة، وقنا عذاب في القبر برحمتك يا ارحم الراحمين.
Amin.
وصلى Allah على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.